السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tunafungua darsa hii ya leo ya tafsir hapa fi hadha المكان الطيب الكريم المبارك في بيت من بيوت الله، مسجد Luta, mwisho mwisho wa mwaka huu wa 1493 lilhijra, ikiwa tunakaribia kuingia mwaka unaokuja ambao ni wa 40 lilhijra bimashiati al-Maula azza wa jalla. Na tunafungua darasa hii ayuha alikhwa kwanza kwa kuregesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kurudisha shukrani kwa Allah azza wa jalla kwa kutuwezesha kukutana tena mara nyingine baada ya fatra zamania ambayo ndani yake tulikuwa katika hali ya mapumziko kwa ajili ya dhuruf na munasabat mbalimbali, na Allah subhanahu wa ta'ala leo hii ametuwezesha kukutana tena kwa khairi na katika hali nzuri, tukiendelea kuelimishana na tukiendelea kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba na tunataraji na kumwomba Allah jalla jalaluhu atuingize miongoni mwa wale ambao wanakusanyika katika msikiti wake, katika nyumba yake, yatadarasuna kitab Allah fima bainahum, halafu malipo yake tahufuhum almalaika au hafatuhum almalaika wa ghashiyatuhum arrahma wa dhakarahum Allah fi man indah. Allahumma subhanahu wa ta'ala ja'alna minhum. Kadhalika tunatoa shukrani ayuha alikhwa kwa alikhwa alqaimin ala hadha almasjid min اللجنة المنظمة أو الأمانة العامة المسؤولة عن هذه المسجد، عن هذا المسجد, wale ndugu zetu wanaohusika na masala ya kuandaa hizi darasa kadhalika katika msikiti huu na kadhalika msikiti mingine ambayo tunapata ndani yake faida ya kunufaishana katika mambo ya khairi na kuelimishana katika durus ilmia. Kadhalika tunawashukuru ndugu zetu hao ambao wanatusahilishia masala haya. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala dhalika fi mawazin hasanatihim yawma yalqauna. Tunaendelea ayuha alikhwa moja kwa moja katika silsila ya darasa za tafsir baada ya ule muda ambao tumewachana uliopita, na kwa kuwa ni muda takriban ulikuwa mrefu kiasi fulani, nataraji labda pengine baadhi yetu hata tutakuwa la pengine tumesahau kwa wapi hasa tumesimama katika tafsiri ya suratul Baqara. Kwa wale wanaokumbuka baadhi ambayo tumezungumza hapa masiku yaliyopita kabla ya kuingia katika ijaza, sehemu ya mwisho au maudhui ya mwisho tuliyokuwa nayo katika msikiti huu ya Ikhwan katika masala ya tafsir au katika mlango huu wa tafsir ni maudhui yanayohusiana na babu naskhi, masala ya hukumu ya nasakh ya Qur'an katika Qur'ani tukufu. Naskhu maana yake ni kufuta ema aya za Qur'ani au kufuta hukumu zilizokuja ndani ya Qur'ani kwa tafsil au kwa maelezo ya ndani ambayo tumeeleza katika durus hizo zilizopita. Na mlango huu ya Ikhwan kama tulivyotaja katika hizo durus sabiqa ni mlango muhimu miongoni mwa mawadhi' au abwab ambazo talabatul ilm au yule anayesoma Qur'ani na anayeshughulika na mambo ya tafsir kujua Qur'ani ni muhimu sana ajue mlango huu wa an-nasikh wal mansukh. An-nasikh wal mansukh. Tukanukulu maneno ya al-Imam al-Allama al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi akielezea umuhimu wa mlango huu wa an-nasakh fi al-Qur'an al-Karim, akaeleza aina za nasakh katika Qur'ani tukufu, ingawa tulieleza sisi kwa ufupi masala haya, Lakini kutokana na faida zinazoambatana na mlango huu wa an-nasakh, ikabidi tuingie ndani tueleze masala haya ili yapate kueleweka kwa bayana. Kwa hivyo tukazungumza masala ya an-nasakh fi al-Qur'an al-Karim na vile ilivyokuja na aya hii kwamba inathubutisha hukumu ya nasakh katika Qur'ani tukufu. Na tukaeleza kwamba kuna pote la watu ambao wanakanusha kwamba kuna mambo ya nasakh ndani ya Qur'an. Hoja zao ambazo ni dhaifu wamezishika hoja hizo, tukazifafanua kiasi fulani, lakini rai au kauli ya jumhuri ya wanazuoni ahli sunna wal jamaa wanathibitisha mlango au hukumu ya nasakh ndani ya Qur'ani tukufu, maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ameyathibitisha ndani ya Qur'ani tukufu kwa kusema ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardh wama lakum min duni Allahi min waliyyin wala nasir. Haya ndiyo maneno ambayo tuliyazungumza kwa kirefu katika durus zilizopita na tukapitia katika vitabu mbalimbali vya wanazuoni wa tafsiri ambavyo vinaelezea maana ya maneno haya kwa undani, bila ya kutumia wakati mrefu kurudi nyuma kwa sababu ya kuchunga wakati na wakati tulionao ni kidogo ni muhaddad. Tunaendelea moja kwa moja kuendelea mbele na hizi aya ambazo zimehusiana na masala ya nasakh al-Qur'an al-Karim. Mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia wale ambao wamepinga masala haya ya nasakh na kupinga kwamba Qur'ani hii inaweza ikaja na hukumu kisha baadaye ikashuka hukumu nyingine ya kufuta ile hukumu ya kwanza iliyoshuka. Baadhi ya watu wakaleta mushkil katika masala haya tangu wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, wakiwemo katika watu hao ahlul kitab min al-yahud, wakiwemo kadhalika wale munafiqin na wengineo. Wote hawa walileta istishkalat na walileta kadhalika mughalata ndani ya Qur'ani tukufu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ati vipi Qur'ani au maneno ya Allah yatateremka, hukumu ishuke, kisha ije aya nyingine ifute ile hukumu ya kwanza. Maneno haya yakawa ni mazito kwao kufahamu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu kuambia alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardh wama lakum min duni Allahi min waliyyin wala nasir. Kwa hivyo huyu Allah ambaye subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir, huyu Allah ambaye subhanahu wa ta'ala lahu mulku samawati wal ardh, hakuna kitu ambacho hawezi kukifanya, hakuna kitu ambacho kinamshinda. Ikiwa katika ufalme, katika mikono yake kuna ufalme wa mbingu na ardhi na ni muweza wa kufanya kila kitu, basi masala ya nasakh kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni masala madogo, ni masala madogo sana ukilinganisha masala hayo na uumbaji wa mbingu na ardhi na kuendesha mbingu na ardhi na kujua yale mengine mengi ambayo wanadamu hawayajui mbele wala nyuma katika ulimwengu huu. Kwa hiyo masala ya nasakh kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni masala madogo, na akaelezea Allah jalla jalalu hikma yake ya nasakh hii kama ilivyokuja katika Qur'ani tukufu. Mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia am turiduna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dhalla sawa'a as-sabil. Aya hii kadhalika ikhwan, kama mnakumbuka tulielezea pamoja na zile aya za nyuma zilizotangulia. Kwa hivyo aya ya leo ambayo ni aya ya 109 katika tarakimu ya Surat al-Baqara ndiyo aya ambayo tunaanza kuifungua tafsiri yake katika darsa ya leo insha Allah taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya kusema am turiduna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dhalla sawa'a sabil. Halafu yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala wadda kathirun min ahli al-kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aya hii ya ikhwan ni aya inakuja katika msururu au munasaba au siyaq ya yale maneno yaliyotangulia nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala, kama mnavyoelewa tangu zile aya za nyuma, tangu tuanze tafsiri, manhaji yetu hapa ya tafsiri tunakumbusha tena mara nyingine ya pili kwa sababu ya ya ile fatra zamania ya ghiyab. Tunakumbusha manhaj ya tafsiri ya ikhwan kwa ufupi, tariqatu tafsir ambayo tunakwenda nayo katika silsila ya durus hizi za tafsiri. Awalan naqra al-aya, baada ya kuisoma aya kisha tunafafanua yale maneno yaliyokuja ndani ya aya ile. Unaweza kusema gharibu al-Quran au unaweza kusema mufradatul Quran, zile zilizokuja katika aya ile. Tunachambua yale maneno kuambatana na maneno ya wanazuoni wa tafsir yalivyokuja katika vitabu vya tafsir. Kisha baada ya hapo tunashika kama kuna masala mengine mathalan yanayohusiana na aya ile, ikiwa inahusiana mathalan na asbabu nuzul, kuna sababu ya kuteremka kwa ile aya tunahitaji sababu hiyo. Ikiwa kuna masala mengine yanayofungamana na aya hiyo katika Qur'ani, katika aya nyingine ndani ya Qur'an kadhalika tunahitaji. Kisha baada ya hapo tunaingia katika mlango muhimu wa tafsir ambayo ni al-fawaid wal ahkam wad-durus wal-ibar التي تؤخذ من تلك الآية au min majmu'i hadhihi al-ayat. Kwa hivyo huu ndo msururu au huu ndo mfumo ambao tunakwenda nao katika mlango wa tafsir, ili tusiingie au tusende mbali sana katika masala ya tafsiri. Mlango wa tafsiri ni mpana sana ya ikhwan, na bila ya kuweka manhaj maalum ambayo tutakwenda nayo tunaweza tukaingia katika masail ya ndani sana, tukaingia katika masala ya khilaf za wanazuoni katika tafsir, mambo ya kilugha tukaingia ndani sana, na hatupendelei kupita barabara hizo kwa sababu ya kwanza ya wakati, kisha pili kadhalika kuangalia zile qudrat au mustawayat ilmiya ambazo umum الناس tulionao wanasikiliza katika darasa hizi. Kwa hivyo awalan ya ikhwan, tunafafanua yale maneno mufradat yaliyokuja katika aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia aya 109 suratul Baqara, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Wadda fi'l madhi, wadda yawaddu. Wadda maana yake katika lugha ya Kiarabu tamanna. Tamanna, wametamani. Fi'l madhi walitamani, au ahabba wamependa, au walipendelea. Kwa hivyo maana ya wadda katika aya hii maana yake ni tamanna au ahabba, walitamani au walipenda. Man wadda kathirun min ahli alkitab, kathir fa'il, kathirun min ahli alkitab, wengi katika ahlul kitab. Ahlul kitab walikusudiwa katika aya hii ya ikhwan alyahud. Wadda kathirun, walitamani wengi, min ahli alkitabi, mayahudi miongoni mwa ahlul kitab. Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno kathir, hakusema wadda ahlul kitab, wametamani mayahudi wa ahlul kitab, la, amesema kathir min ahli alkitab. Limadha kathir? Sio wote, kwa sababu wako wachache min alyahud min ahli alkitab ambao hawaingii katika aya hii, hawaingii katika hukumu iliyotajwa ndani ya aya hii. Wako wachache, Abdullah ibn Salam na wenzake wengine wengi, ambao wenzake wengine wachache ambao wamemwamini Mtume alayhi salatu wasalam na wakamfuata. Wale wengine wengi min yahudi ahli alkitab walimkanusha Mtume alayhi salatu wasalam, ndio wanaokusudiwa katika aya hii. Kwa hivyo wadda kathirun min ahli alkitabi, tamanna au ahabba kathirun min ahli alkitab, ay min alyahud, min yahud wa hum min ahli alkitab, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, law yanqulunakum min al-iman ila al-kufri, yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, maana yake ni law yanqulunakum min al-imani ila al-kufri. Kwa hivyo maana ya hii mpaka hapa ni wametamani wengi katika mayahudi miongoni mwa ahli alkitab, wametamani kitu gani? Wametamani kuwarudisheni nyinyi, kuwatoa katika iman, kuwarudisha katika ukafiri. Wametamani nyinyi waumini muritadi, mutoke katika dini ya Uislamu, mumkanushe Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, muache Uislamu, mrudi katika jahilia na ukafiri. Haya ni matamanio ya Mayahudi. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, law mutarudi nyinyi Waislamu kurudi katika ukafiri, muachane na iman. Kwa nini?
Wafanye jambo hilo? Kwa nini wawe na matamanio hayo Mayahudi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha sababu yake. Anasema hasadan. Hasadan katika lugha ya Kiarabu ni mansub. Na hii mansub inakuwa ni maf'ul, lakini usije ukasema ni maf'ulun bihi. La, maf'ulun bihi shapita nyuma ambayo ni wawili. Maf'ulun bihi katika aya hii ni mbili. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum. Maf'ul awwal ni kaful khitab. Katika yaruddunakum ile kaf ni maf'ul awwal. Min ba'di imanikum kuffara, kuffara ni maf'ul thani. Kuffara maf'ul thani. Sasa hii hasadan ni mansub. Ma wajhu an-nasb? Ma sababu nasbi hasadan? Sababu yake wanasema wanazuoni wa nahwu hii hasadan katika i'rab ni maf'ulun li ajli. Maf'ulun li ajli. Kwa hivyo kutaka kwao matamanio yao Mayahudi, Waislamu waritadi, Waislamu watoke katika iman warudi katika ukafiri ni kwa ajili ya hasad. Ndio inaitwa maf'ulun li ajli. Maf'ulun li ajli inakuwa mansub. Hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya hasad inayotoka katika nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Min ba'di ma tabayyana, wanazuoni wa tafsiri wanasema min ba'di ma dhahara, baada ya kwamba haki tayari imedhihiri kwao. Ma huwa alhaq? Nini maana ya haki katika aya hii? Wanasema alhaq fi hadhihi alaya ma fi at-taurati min sidqi qawli an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa anna dinahu haqq. Haki katika aya hii maana yake ni yale yaliyokuja katika Taurat yanayokulisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuthibitisha ya kwamba dini yake kweli na dini ya haki. Hii ndiyo haki. Na haki hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hii aya min ba'di ma tabayyana, baada ya haki hiyo kwamba imedhihiri kwao. Imedhihiri ikawa wazi. Imedhihiri ikawa wazi kwa Mayahudi, na baada ya kudhihiri haki hii ambayo haki yenyewe ni wameiona katika Taurah. Ma fi taurati min sidqi qawli nabii sallallahu alayhi wasallam wa anna dinahu haq, na kwamba dini yake ni haki. Yale anayoyasema Mtume alayhi salatu wasalam ni maneno ya kweli na dini yake aliyokuja nayo ni dini ya haki. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala awaambia waumini, ashawaelezea, ashawapa fact. Fact ni kwamba hawa Mayahudi min ahli alkitab wanatamani katika nafsi zao matamanio makubwa kwamba waumini waliomfuata Mtume alayhi salatu wasalam waritadi wote. Wote watoke katika iman, watoke katika Uislamu, warudi katika jahilia na katika kufur na shirk. Haya ni matamanio ya Mayahudi. Wametamani sana mambo haya yatokee. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja hii takrir awaambia Waislamu wafanyeje. Sasa nyinyi Waislamu, enyi waumini waliokuwa na Mtume alayhi salatu wasalam, mshajua kwamba ukweli ndio huu. Idhan madha alaykum an taf'alu? Allah subhanahu wa ta'ala awaambia hivi, fa'fu wasfahu. Fanyeni mambo mawili. Jambo la kwanza fa'fu. Fa'fu, na jambo la pili wasfahu, zote mbili ni fi'lu amri. Fi'lu amri ya kwanza fa'fu inatokamana na neno al-afu. Fi'lu ya pili amr wasfahu inatokana na neno as-safh. Sasa tuna haya maneno mawili katika aya hii. Neno la kwanza ni al-afu, neno la pili ni as-safhu. Maana yake katika tafsiri ya Qur'ani na katika lugha ya Kiarabu, wanazuoni wa tafsiri wanatuambia, akiwemo al-Allama al-Mufassir Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, anasema maana ya al-afu maana yake ni tarku al-mu'akhadhati bidhanb. Maana ya as-safhu izalatu atharihi min an-nafs. Hii ndio tafsiri ya maneno haya mawili, yashike vizuri. Usije ukadhani kwamba maneno haya mawili ukaona maana yake ni moja. La, maana yake ni tofauti. Tunarudia, maana ya al-afu katika lugha ya Kiarabu na katika tafsiri, pala popote unapoona afu ndani ya Qur'ani imetumika au katika hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, maana ya al-afu ni tarkul muakhadhati bidhanb, ni kuacha mtu kutukuliwa kwa dhambi ambalo amelifanya, kupatilizwa kwa dhambi ambalo amelifanya. Yani mtu anapofanya dhambi anastahiki iqab, anastahiki almuakhadha bidhanb.
Almuakhadha bidhalika adh-dhanb alladhi irtakaba, alladhi iktasaba, anastahili kuadhibiwa, imma an yu'adhab wa imma an yu'fa, lakinahu yastahiqu al-iqab, yastahiqu al-iqab. Sasa tunapotumia neno al-afu maana yake ni kuomba msamaha ili usiadhibiwe. Ndio namwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma innaka afuwun tuhibbu al-afwa fa'fu anni. Akusamehe. Nini maana fa'fu anni? La tuaqibni, la tuakhidhni bidhanb, la tuakhidhni bidhanbi alladhi irtakabtu. Neno la pili ni as-safh. Ma maana safh? As-safh anasema al-Qurtubi izalatu atharihi min an-nafs, ni kuondoa athari ya lile dhambi, kuiondoa katika nafsi. Hii ni safh. Sasa hizi ni daraja mbili ya ikhwan. Daraja ya kwanza ni daraja ya al-afu, na daraja ya pili ni daraja ya as-safh. Sasa mtu aweza akakusamehe, umemkosea akakusamehe, akakwambia afautu anka, afautu anka, nishakusamehe. Lakini ile kukusamehe kwake haina lazima wala haimaanishi kwa lazima kwamba amesahau kadhalika amefuta katika nafsi yake. Aweza kuwa amkusamehe, lakini lile kosa na lile dhambi bado analiweka moyoni, liko bado. Tena aweza kukwambia tu, aweza kukwambia samehe, nishakusamehe, lakini kila nikikuona nakumbuka yale unayofanya, yote ulionifanyia yale bado nayakumbuka. Lakini si unisamehe, nishakusamehe. I forgive but I don't forget. Nasamehe lakini sisahau. Tamam? Hii daraja ya kwanza, huyu mtu yuko katika daraja ya kwanza. Daraja ya pili ni yule ambaye akwambia mimi nishakusamehe na tena yale uliyofanya yote nishayafuta kabisa katika nafsi yangu, hakuna tena, nafsi yangu sasa safi kabisa. Sasa huyo amekupa afu na amekupa safh, zote mbili. Ndio maana wanazuoni wanasema fa kullu safhin afun la al-aks. Tamam? Kullu safhin afun wa laysa kullu afun safha. Yani kila safh ni afu, lakini si kila afu ni safh. Imeeleweka maneno haya vizuri ikhwan? Hebu rudia. Kullu safhin afu walaysa kullu afwin safha. Ahsant. Ahsant. Imeeleweka nafikiri vizuri ikhwan. Kwa hivyo yule anayekwambia kwamba mimi nishafuta katika nafsi yangu, hakuna tena yale yule uliyofanya, huyo yuko katika daraja ya juu mbele zaidi kuliko yule ambaye amekwambia mimi ninakusamehe, lakini bado ile athari bado iko, wala sisahau. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala awaambia waumini wafanye yote mawili. Wafanye yote mawili, awaambia wafanye afu na wafanye kadhalika safh. Fa'fu wasfahu. Halafu hii afu pamoja na safh imekuja muqayyad bil ghaya. Sasa sisi tutasamehe na tutafutilia mbali yale yote makosa ambayo tumefanyiwa na Mayahudi min ahli alkitab, lakini sual ila mata, mpaka lini sisi tuendelee hivi namna hii? Kila ukitukosea tutasamehe, kila ukitukosea tutasamehe, tena tutafuta, lakini ila mata? Allah Subhanahu wa Ta'ala lam yatruk dhalika mutlaqa, hakuiacha hivi mutlaq, la, qayyadahu bil ghaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiwekea wakati, ghaya maaluma. Ma hiya hadhihi al-ghaya? Anasema hatta yati Allah bi amri. Sameheni na mufute mbali musahau, lakini muendelee kufanya hivyo mpaka itakapokuja amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma huwa amru Allah? Tunarudi katika vitabu vya tafsiri tuangalie nini maana ya hatta yati Allahu bi amri. Nini maana bi amri? Anasema Ibn Abbas, kama walivyonukulu wanazuoni wa tafsiri wengi, kina Ibn Kathir, kina Ibn Jarir at-Tabari, kina Al-Qurtubi na wengineo, wanasema hivi maana ya bi amri, wanasema ay bi adhabi, bi amrihi yani bi adhabi au bi iqabi. Kwa hivyo amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa katika aya hii, ili tamko la amri maana yake ni adhab. Sameheni na mufute yale makosa katika nafsi zenu, muyafutile mbali, muendelee kufanya hivyo mpaka au hadi itakaposhuka adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, itakaposhuka adhabu yake. Ma huwa hadha al'adhab?
Ibn Abbas aendelea kusema, asema bil qatli was-sabyi li Bani Quraidha kama hasala li Bani Quraidha wa bil jala'i wan nafyi kama hasala li Bani Nadhir. Mnajua kwamba Mayahudi ya ikhwan walikuwa katika makabila mbalimbali. Tamam? Al-Yahud kanu qabail, hawakuwa wote kabila moja, la, kama vile Ansar walikuwa Aus na walikuwa na Khazraj, kama vile Maqureish kadhalika wana makabila mbalimbali, Bani Abd Manaf, Bani kadha, Bani kadha. Kwa hivyo hawa Mayahudi nao kadhalika walikuwa makabila. Makabila yao mashuhuri matatu ni haya yafuatayo: Banu Quraidha, Banu An-Nadhir na Banu Qainuqa. Tamam? Sasa Ibn Abbas anatufafanulia maana ya adhabu hii ni adhabu ipi na ni adhabu aina gani. Anakusudia yeye adhabu ya duniani, kuna adhabu nyingine ya akhera. Adhabu ni mbili. Wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar. Adhabu ni mbili ya wale waliokeuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukhalifu amri zake. Kuna adhab adna, hadi fi dunya. Fi dunya adhab adna. Wanazuoni wanasema wengine hii ambayo adhab adna fi dunya yenyewe ni aina mbili kadhalika. Ni ile wanaoadhibiwa an tariq al-jihad bil qital au bil qatl wasabi, na nyingine ni fi al-qabr. Hii yote al-adhab al-adna. Halafu duna al-adhab al-akbar ni ile akhira inawasubiri. Kwa hivyo Ibn Abbas aendelea kutuambia kwamba hii adhabu hapa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala awaambia waumini waisubiri mpaka ije ni adhabu gani? Asema ya kwanza ni bil qatli wasabi, kwa kuua na kuteka nyara wale ambao watakaobakia hawakuuawa, kama vile an-nisa wanatekwa nyara. Hii ni adhabu, na adhabu hii walipashwa Mayahudi min ayi kabila? Banu Quraidha. Banu Quraidha udhibu bil qatli wasabi. Adhabu hii iliwafikia au haikuwafikia? Iliwafikia kama mnavyosoma katika sunna. Adhabu ya pili kadhalika iliwafikia Mayahudi Bani an-Nadhir. Adhabu iliwafikia Bani an-Nadhir ni al-jala. Ma maana al-jala? Ha? Al-ikhraj min al-Madina, ni kutolewa katika mji. Walaula an kataba Allahu alayhim al-jalaa la'adhabahum fi dunya. Lau kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuandika na kupitisha katika hukumu yake kwamba hawa Bani Nadhir watolewe katika ule mji wa Madina pale walipokuwa wamekaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala angaliwaadhibu kwa adhabu nyingine kali kabisa. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa adhabu ya Bani Nadhir, ukhriju min al-Madina. Hii ndio inaitwa al-jala. Na an-nafi. An-nafi ni kutolewa katika mji kadhalika. Hii adhabu iliyofikia Bani an-Nadhir. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala awaambia waumini, subirini nyinyi, sameheni na mfute katika nafsi zenu, lakini muendelee kufanya hivyo mpaka ije amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni adhab na ukuba ambayo ameiandika kwamba itapita katika mikono ya waumini. Kwa tafsiri nyingine ya ikhwan, maana yake maneno haya ni amri ya jihad. Ni amri ya jihad katika tafsiri ya aya zingine ambazo wanazuoni wamezizungumza katika vitabu vyao vya tafsiri. Hii ndio tafsiri ya yale maneno yaliyokuja katika aya hii 109 kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqqu fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Tuingie sasa ya ikhwan katika masala mengine muhimu ambayo ndiyo mlango mkubwa sana katika mlango wa tafsiri. Sababu tunaposoma tafsiri ya ikhwan, lengo na madhumuni haimaliziki pale baada ya kujua tafsiri ya maneno au tafsiri ya kalimat au tafsiri ya mufradat zilizokuja ndani ya Qur'ani. Ushajua tamko hili maana yake ni hii na tamko hili maana yake ni hii, ukajua sababu nuzul, ukatosheka, ukafika hapo ukasema sasa mimi nishajua tafsiri. La, kuna sehemu nyingine ya tafsiri na masala mengine ya tafsiri ambayo ni makubwa zaidi. Na masala yenyewe ya ikhwan Ni kusimama katika fawaid al-aya, kusimama katika makusudio ya aya na mafunzo ya kila aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani ya Qur'ani. Ndani yake madhumuni yake ni nini? Makusudio ya aya hii ni hasa ni nini? Wewe kama mu'min, sisi kama Waislam tunapoisoma hii Qur'an, hadhihi al-aya turshiduna ila madha? Hadhihi al-ayat madha tuallimuna? Aya hizi zatufundisha nini? Ma hiya al-ahkam al-mutadammina fi hadhihi al-aya au fi hadhihi al-majmu'a min al-ayat? Haya ndio masala muhimu zaidi ya ikhwan tunaposoma tafsiri ya Qur'ani tukufu. Kila aya jiulize, simama pale ujiulize, aya hii imenifundisha nini? Aya hizi zimetupa ahkam gani? Aya hizi zimetupa faida gani? Ili sisi Waislamu tupate kupata ile huda ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikusudia ndani ya Qur'an. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan liman? Linnas. Hii katika sura al-Baqara huku ya pili. Kule nyuma ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwa hivyo hapa tuna hudan lilmuttaqin na hapa tuna hudan linnas, na zote hizi hudan sisi tuingia katika annas, na wale wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaingia kule katika almuttaqin. Tuhakikishe Qur'ani hii imetupa uongofu katika njia ya sawa. Faida ya kwanza ya ikhwani aya hii na hukumu ya kwanza aya hii anaitaja al-Imam al-Mufassir Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi fi tafsiri. Anasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake, yuhadhiru ta'ala ibada almu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala anawatahadharisha waja wake waumini an suluki taraiqil kuffari min ahli alkitab, na waumini hao anawatahadharisha na kutofuata au anatahadharisha na kufuata taraiqil kuffar, kufuata mwenendo na barabara na njia za makafiri, min ahli alkitab, miongoni mwa wale waliopewa vitabu. Hawa waliopewa vitabu wako katika wao ambao ni kufar, pamoja na kwamba wamepewa vitabu. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta tatiyahumul bayina. Kwa hivyo hii Qur'ani inathibitisha ya ikhwan kwamba ahlul kitab, kwa kuwa yeye ni ahlul kitab haimaanishi kwamba ni ahlul kitab si kafiri. La, pamoja aweza kuwa ahlul kitab lakinahu kafir. Kwa nini? Li'annahu kafar bima anzala Allah tabaraka wa taala ala rusulihi. Kwa hivyo ile sifa ya ahlul kitab pamoja na kwamba anayo, kuna sifa nyingine kubwa zaidi inashuka inamfinika. Ma huwa sifatul kufr, na wengine sifatu shirk billahi azza wa jalla. Kwa hivyo ndio maana Ibn Kathir hapa akasema yuhadhiru ta'ala ibada almu'minin an suluki tara'iqil kuffari min ahli alkitab. Tunapewa tahadhari, tunapewa onyo, warning, waumini msifuate barabara za makafiri miongoni mwa ahli alkitab min alyahudi wan nasara. Wayu'limuhum, na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anawajulisha hawa waumini. Anawajulisha juu ya jambo gani? Anawajulisha juu ya ile bughdha ambayo makafiri wameiweka fil batini wa dhahir, ambayo imefichika na ile iliyo dhahiri, ile iliyofichika bughdha na ile iliyo dhahiri. Wama hum alayhi au wama yashtamiluna alayhi min alhasad lilmu'minin, na ile hasadi ambayo kadhalika hawa ahlul kitab wameibeba katika nafsi zao kuwa husudu waumini. Hili ni funzo la kwanza ya ikhwan, analibainisha al-allama al-mufassir Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake. Kwa hivyo funzo la kwanza ni kwamba sisi waumini, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kupitia kwa aya hii, kwanza tahadhari kwa waumini juu ya kufuata au na kutofuata barabara ambayo wanaifuata al-kufar min ahli al-kitab. Kadhalika tunajulishwa hivyo hivyo ya kwamba hawa ahlul kitab, al-kufar min ahli al-kitab, ndani ya nafsi zao wana mambo mawili, wana hiqdi au bughdha pamoja na hasad ambayo ishtamalat alayhi nufusuhum, ambayo bughdha ile na hasad ile imebebwa ndani ya nafsi zao. Lilmu'minina, kwa waumini.
Hili jambo la kwanza. Hasad hii ya ikhwan yamekwisha hapa, imekwisha hapa maneno ya Ibn Kathir. Alafu tutaendelea tena mbele. Tunasimama hapa ili tueleze masala mengine muhimu. Masala yenyewe muhimu ya ikhwan ni haya yafuatayo. Athari hii ya hasad walioibeba ahlul kitab katika nafsi zao ni athari kubwa. Si hasad ambayo ina athari ndogo, kwa sababu hasad inakuja na athari yake. Kama mnavyojua, hata Muislam anapobeba na kujenga hasad katika nafsi yake, kumhusudu Muislamu mwenziwe, hasadi ile inatoa athari, na athari ile inaonekana fil batin na inaonekana kadhalika fi dhahir. Hata sisi Waislamu kadhalika tunapokuwa na hasad kuwahusudu Waislamu wenzetu, kuwahusudu waumini wenzetu, sisi Waislamu wenyewe kadhalika, ile hasad ya ikhwan ina athari yake. Sasa hii hasad ya ahlul kitab min al-yahud, al-yahud min ahli al-kitab ina athari yake. Athari yake ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala ameibainisha katika Qur'an. Hii suratul Baqara aya 109. Athari yake huwa tamanni irtidad almu'minin au tamanni zawalul iman min almu'minin. Ni matamanio au kutamani kwa Mayahudi kukufuru kwa waumini au kuritadi kwa waumini. Hii ni athari ya hasad. Angalia hasad athari yake inafika kiwango gani? Inafika kiwango cha mtu kutamani fulani aritad. Hadha al-athar al-awwal. Athari ya kwanza hii ya hasad, hasad ahli al-kitab au hasad al-yahud. Athari ya pili ya hasad ya ikhwan, hasad al-yahud lilmu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika ameibainisha ndani ya Qur'an sehemu nyingine sio Baqara. Wadhālika fi surati an-Nisa. Fi surati an-Nisa. Hasad yenyewe athari yake ya ikhwan, hii hasad ya Mayahudi kwa waumini, athari yake nyingine ikawapelekea Mayahudi kuweka au kujenga madai, azamu al-batil, wakajenga madai ya batil na ya urongo. Madai yenyewe yanasemaje? Sikiza madai ya Mayahudi, athari ya hasad. Madai yenyewe wakasema au wakadai ya kwamba wale kufaru Makkah, wale makafiri walioko Makkah ya ikhwan, wana uongofu au wako katika uongofu mzuri zaidi kuliko waumini waliomfuata Muhammad alayhi salatu wasalam. Hii ni athari ya hasad. Ikawapelekea ile hasad mpaka wakafika katika kujenga na kueneza madai haya ya kwamba ati kufaru Makkah alladhina ya'buduna al-asnam alladhina yasjuduna lil-asnam walil-awthan, ati hawa kufaru Makkah wako katika uongofu mkubwa zaidi kuliko wale atba'u nabii sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Maneno haya ameyataja wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Fi surati an-Nisa. Alam tara ila alladhina utu nasiban min al-kitabi yu'minuna bil-jibti wat-taghut wa yaquluna lil-ladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Subhanallah. Ulaika alladhina la'anahum Allah wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan 'azima faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bijahannama sa'ira. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala akayabainisha wazi wazi kwamba asli na chanzo cha maneno haya kumbe ya ikhwan ni hasad. Angalia athari ya hasad katika maisha ya Mayahudi na katika dini ya Mayahudi, namna ilivyowapelekea hasad ikawapelekea wapi. Kwa hivyo athari ya kwanza katika sura al-Baqara, wakatamani zawal al-iman min al-mu'minin, wakatamani an yartadda al-mu'minuna an dinihim, wakatamani waumini waritadi katika dini yao, warudi katika ukafiri. Al-atharu athani az-za'm al-batil bi anna kuffar Makkah ahda min atba'i an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Alam tara ila alladhina utu nasiban min al-kitab. Huna habari juu ya wale ambao wamepewa sehemu katika kitabu, halafu wakafanyaje? Yu'minuna biljibti wat-taghut.
Halafu wakenda badala ya kufuata yale waliopewa katika kitabu, wakenda wakaamini vitu viwili. Cha kwanza ni aljibt. Ikaja tafsiri mbalimbali za wanazuoni tafsiri kuhusu hii jibt. Ma huwa aljibt? Baadhum qalu ash-shaytan, wa baadhum qalu as-sihr, wa baadhum qalu al-kahin. Hiyo ndio jibt. Wa taghut, at-taghut al-asnam. Wengine wakasema la, at-taghut al-asnam wa shaytan. Yani tafsiri mbalimbali imekuja juu ya haya maneno mawili. Almuhim aljibt wa taghut inazunguka katika mambo mawili, ash-shaytan wal asnam. Wayaquluna lilladhina kafaru, halafu wanawaambia hao mayahudi, wanawaambia wale watu wa Makka, haulai ahda min alladhina amanu sabila, ati hao wanaosujudia masanamu hawa wanaongoka zaidi kuliko wale waliomfuata Mtume alayhi salatu wasalam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani. Waman yal'anillahu falan tajida lahu nasira, na yule ambaye Allah jalla jalaluhu amemlaani hutompata mtu yoyote ambaye ataweza kumnusuru na kumtoa katika ghadhab ya Allah subhanahu wa ta'ala na laana yake, au kumrudisha katika rahma ya Allah jalla jalaluhu. Hii ndio athari ya hasad. Ndio maana Ibn Kathir ya ikhwan atuambia maneno haya mazito. Narudia tena, asema yuhadhiru Allah ta'ala ibadahu an suluki tara'iqil kuffari min ahli alkitab. Kwa hivyo sisi tunapewa onyo, sisi waumini waislamu tunatahadharishwa, tunapewa warning, onyo, tusifuate barabara ya al-kufar min ahli alkitab. Barabara hiyo barabara gani? Barabara ya kwanza ni barabara ya hasad. Hasad, la tahsud abadan, la tahsud ahadan abada, usimhusudu mtu yoyote, kwa sababu hasad ya ikhwan atharuhu wakhima. Athari ya hasad ni athari mbovu. Angalia madha sanaa alhasadu bi yahudi ahli alkitab au bi alyahud min ahli alkitab. Angalia hasad namna ilivyowafanya mayahudi min ahli alkitab, iliyopeleka wapi. Na ndio maana utakuta hasad anapokuwa nayo Muislamu, anapoijenga katika moyo wake ile Muislamu, ile hasad inampelekea kadhalika kuwa na athari mbaya. Kuna baadhi ya Waislamu amchukia Muislamu mwenziwe chuki, si kwa ajili ya kitu kingine chochote, bali ni kwa ajili ya hasad. Akamchafulia jina lake, akamharibia jina lake, akamtuhumu kwa maneno ya batil, akamsingizia kwa mambo ambayo hana, akamtoa katika sunna akamtia katika upotofu, akamtoa katika Uislamu huenda akamtia katika ukafiri, akamtoa katika sunna akamtia katika bid'a. Tamam. Ma alladhi yahmiluhu ala dhalik? Jambo gani ambalo lamfanya afikie daraja hiyo aliyofikia? Alhasad. Na hii anasema Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, an suluki tara'iqil kuffari min ahli alkitab. Tusifuate barabara ambayo wamepita barabara hiyo ahli alkufar min ahli alkitab, tutakwenda kumalizika au kufika kule walipofika wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alladhina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Hili ni funzo la kwanza ya ikhwan. Tukishika funzo la pili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka katika aya hii ni fi al-aya, wanazuoni wanasema katika aya hii dalilun ala anna kufra ahli alkitab kana ala bayan walam yakun an jahlin, ya kwamba ukafiri wa ahli alkitab, kumkanusha Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kumkanusha yale aliyokuja nayo salawatu rabbi wa salamu alayhi, kana an bayan au kana ala bayanin wa huda, ilitokamana na bayana iliyo wazi wala haikutokamana na ujinga. Hili jambo la pili muhimu tulishika ya ikhwan. Al-yahud min ahli al-kitab lamma anadu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ولما كفروا بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم فعلوا ذلك على بصيرة وفعلوا ذلك عن علم وفعلوا ذلك على بيان. Waliyafanya yote haya lakini kutokamana na ilmu na kutokamana na kujua ya kwamba haya aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wasalam lakini ni ya kweli, si kwamba ati walikuwa hawajui. Sasa hizi ni daraja mbili mbalimbali, sikizeni kwa makini, kwa sababu katika ulimwengu huu ya ikhwan, katika dunia, maisha haya ya kidunia, mtu anapokanusha jambo Mtu anapokataa jambo au kukataa haki au kuiregesha haki akafanya inad, hufanya hivyo kutokana na mambo mawili. Moja wa mambo mawili. Jambo la kwanza, ema ni kwa sababu hajui, na jambo la pili ni kwa sababu yajua. Sasa yule ambaye hajui akakanusha, huyu hukumu yake mbali. Mwingine amejua na yajua hasa kwa yaqeen kwamba hili jambo ambalo mimi nalipinga ni jambo la kweli na la haki. Sasa huyu ni ashad kufran, kwa sababu amechanganya pamoja na kukataa, amechanganya jambo ambalo katika lugha ya Kiarabu linaitwa inad. Na inad ni mtu kufanya inadi juu ya jambo ambalo alijua. Ushaona ule ukweli wake uko wapi sasa, lakini wewe waendelea kukataa. Ashakuja mtu akakwambia ya fulani, hadha huwa alhaq, bidalili madha, bidalili kadha wa kadha wa kadha, bidalili hadhihi alaya wa bidalili hadhihi sunna wa bidalili hadha alhadith, akakusimamishia hoja na wewe wajua, ukakataa. Sasa hii ni inad ambayo ni ashad kuliko yule ambaye akataa lakini hajui, mjinga. Na sampuli hii mbili ya watu wanadamu wako katika maisha haya leo tunao. Wengine wanakataa li'annahu jahil, mwingine akataa wa huwa alim. Sasa Mayahudi walikuwa wapi ya ikhwan? Walikuwa katika grupu hii au katika grupu hii? Mayahudi wengi wao walikuwa katika grupu ya pili. Walikanusha na walikataa aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wasalam, lakinnahum kanu alimina bima fi at-Taurah min al-haq. Yale yaliyoko katika Taurah walikuwa wanayajua yote aliyokuja nayo Mtume alayhi salam ni ya kweli. Sikizeni ushahidi wa maneno haya ikhwan, sikizeni hiki kisa ambacho kinathibitisha maneno haya pamoja na visa vingine vingi, lakini kisa hiki kimoja tunakitaja kinatosheleza kubainisha maneno haya. Anasema Bibi Safiya, Safiya bint man? Bint Huyay. Safiya bint Huyay. Man hiya Safiya bint Huyay? زوجة النبي عليه الصلاة والسلام من أمهات المؤمنين. أحسنت. Anasema Safiya bint Huyay kama fi sairati Ibn Hisham na Ar-Rawd al-Anif na vitabu vingine vya saira. Anasema hivi: lamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallama al-Madina wa nazala Quba. Mtume alayhi salatu wasalam alipoteremka Madina, ile mara ya kwanza aliposhuka Madina, Mtume alayhi salatu wasalam wa nazala Quba, na akashuka Quba katika kabila la Amr ibn Auf kama mnavyojua. Anasema nazala alayhi abi, babangu Huyay ibn Akhtab, wa ammi Abu Yasir, na ammi yangu Abu Yasir, Abu Yasir ibn Akhtab, wote walimshuka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake Madina kule alipoteremka. Mughallisaini, walikwenda wakati wa usiku. Mughallisaini ay fi waqti al-ghalas. Waqti al-ghalas huwa waqtu dhulmati al-layl, wakati wa usiku. ليش ذهبوا في وقت الليل يا اخوان؟ Wasionekana. Wanakwenda kwa Mtume alayhi wasallam kisiri siri. Hawakwenda mchana, wataonekana. Wakionekana itakuwa ni balaa. Huyay bin Akhtab wa huwa sayyid alqaum min alyahud, yuenda kwa Mtume atafuta nini? Hapa kuna mambo hapa. Kwa hivyo walikwenda walitagua wakati wa usiku, fi dhulmati al-layl. Fadhahabu Huyay, Safiya binti yake asema fadhahabu au nazalu alayhi salatu wassalam mughallisain, wakati wa ghalas, usiku fika ile jamaa haonekani. Wakenda wawili wakafuatana mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda wakamuona. Walipomuona wakamtizama, wakakaa hapo. Safiya bint Huyay radhiyallahu anha taqul falam yarji'a illa ma'a ghurubi shams, hawakurudi wao wawili mpaka wakati wa magharibi. Wanatoka saa ngapi? Usiku. Wakirudi ni magharibi, ya baada ya mchana ushamalizika magharibi, sasa ndio warudi nyumbani. Faataya, wakarudi wao wawili. Safiya asema radhiallahu anha kalaini, faataya kalaini Wakarudi wakawa wamechoka kabisa. Yamshiyani alhuwaina, wanatembea kama ambayo wataka kuanguka hawajiwezi. Safara mrefu, wamechoka, safari hiyo ni ngumu. Wakarudi, maana wamekwenda siku hiyo hiyo na wakarudi siku hiyo hiyo, na ni mbali pale walipokaa wao na Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo wakarudi wakati wa magharibi kalaini, ikiwa wamechoka, yamshiani alhuwaina, wanakwenda huko wanataka kama kuanguka. Anasema Safia, fasami'tu ammi Aba Yasir wa huwa yaqulu li abi, nikamsikia ammi yangu Aba Yasir bin Akhtab, ndugu yake babake Huyay bin Akhtab, ndugu, asema namsikia ammi yangu Aba Yasir wa huwa yaqulu li abi Huyay, na huku akimwambia babangu Huyay bin Akhtab, amuuliza ahuwa huwa, yule uliyemuona ndiye yeye. Yeye yupi? Yule aliyetajwa ndani ya Taurah. Ahuwa huwa, ay ahuwa alladhi ra'aita huwa almadhkur fi at-Taurah. Tumeelewana hizi dhamiri mbili ya ikhwan? Umeifahamu Ibrahim? Hebu rudia. Ahuwa huwa, ايش معنى؟ ايوه احسنت. Ahuwa alladhi ra'aitahu huwa almadhkur fi at-Taurah. Ahsant. Yule uliyemuona ndiye yule aliyetajwa ndani ya Taurah, dhamiri mbili. Lakini angalia lugha ya Kiarabu. Ahuwa, tamam. Madha ajaba Huyay? Huyay bin Akhtab babake Safia akajibu akasema na'am wallah. Na'am, tena akaongeza na kiapo akaapa wallahi ndiye. Haya, Safia yuko pale asikia. Hajaolewa hapo bado na Mtume alayhi wasallam. Haya swala la pili. Amuuliza mani sail? Amma Safia. Abu Yasir aendelea kumuuliza Huyay, amwambia ataarifuhu wa tuthbituhu, wamtambua sawa sawa na wamthibitisha kwamba ndiye yeye? Asema Huyay bin Akhtab naam. Swala la tatu, Abu Yasir amuuliza Huyay bin Akhtab, madha fi nafsika fihi, sasa niambie katika nafsi yako kuna nini kumhusu. Hadha huwa marbat alfaras, hadha huwa marbat alfaras. Huyay bin Akhtab amjibu ndugu yake Abu Yasir bin Akhtab, Safia yuko pale asikia, asema adawatuhu ma baqit, adawatuhu ma baqitu, nitamfanyia uadui mpaka nife. Wazi wazi. Wa Safia bint Huyay tasma, bint Huyay bin Akhtab, ambaye baadaye akaja akawa zawjat an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akatoa maneno haya akaeleza. Kwa hivyo unaposoma aya hii ya ikhwan, Allah subhanahu wa ta'ala akituambia min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, ni kwamba haki ile ilidhihiri kweli kwao. Kwa hivyo kukanusha kwao ni kukanusha kwa sababu ya inad, na kukanusha kwa sababu ya uadui, na kukanusha kwa sababu ya hasad na chuki, lakini sio kukanusha kwa sababu ati walikuwa hawajui au kwa sababu walikuwa ni wajinga. نواصل بعد الأذان إن شاء الله. هذه الفائدة الثانية يا إخوان المستنبطة من هذه الآية كما ذكرها العلماء في تفاسيرهم. Hii ndio faida ya pili tunayoitoa katika aya hii au iliyotajwa katika aya hii kama walivyotaja wanazuoni wa tafsiri katika vitabu vyao. Kufikia hapa ayuha alikhwa alkiram, itakuwa tumekamilisha tafsiri ya hii aya 109. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan min indi anfusihim, na mafunzo yake mawili makubwa mazito ambayo tumeyapata kutokana na aya hii. La kwanza kama alivyotaja Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi ni tahadhari kwa waumini na waislamu kutahadhari na hii sifa ya ambayo imejulikana kwamba ni sifa ya Mayahudi. Mpaka wanazuoni, baadhi ya wanazuoni akiwemo Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi anasema ikimaanisha ya kwamba mu'min au muislamu aliye na sifa hii ya hasad, huwa muislamu huyo amebeba miongoni mwa sifa za Mayahudi. Sababu hasad ni sifa waliojulikana nayo Mayahudi Ambayo athari yake ikawa ni kubwa na athari mbovu mpaka ikawapelekea wao kutamani Waislamu waritadi, na athari hiyo ikawapelekea Waislamu, ikawapelekea kujenga zam au madai ya batil kwamba ati wale kufaru Makka wako katika uongofu zaidi kushinda hata waumini. Na funzo la pili ikhwan, kama tulivyolibainisha sasa hivi, ya kwamba kuna aina mbili ya watu wanaokanusha au watu wanaoregesha haki au watu wanaokataa haki. Aina ya kwanza ni yule ambaye akanusha wa huwa la ya'lam wa la yamliku shay'an min al-ilm wa lam yani wala yadri ma yaqul, wa hadha hukmuhu ma'ruf fi sharia. Takuja kueleza siku nyingine inshallah kwa kirefu hukumu yake. Hadha al-jahil wa huwa yani yukadhib bima yukhbar bihi au bima yunqal ilayhi min al-haq. Nyingine ya pili ya ikhwan, hukumu ya pili au aina ya pili, huwa alladhi yaruddu al-haq walladhi yukadhib wa huwa ya'lam wa huwa ala ilm wa huwa ala bayan. Huyo hukumu yake ni ashad. Na yule anayefanya kadhalika jambo hili anakuwa ni mwenye kujifananisha na Mayahudi, kama qala al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Yoyote katika Muislamu ambaye aikataa haki na huku yajua, aregesha ukweli na huku yajua kwamba huu ni ukweli, lakinahu yaruddu al-haq inadan, huyo huwa amebeba mmoja wapo wa sifa za Mayahudi, kwa sababu hiyo ni sifa ya Mayahudi. Mayahudi sifa yao ni kwamba walikuwa ni wakanushaji, ni wenye kukataa, wa hum ya'lamun, na huko wanajua, si kwamba ati walikuwa hawajui. Aya ya pili ya mbele ya ikhwan, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia 110, wa aqimu salata wa atu zakata wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Aya hii ikhwan, wanazuoni wameiwekea munasaba mkubwa mzito sana pamoja na aya hii 109. Wewe ukisoma hivi moja kwa moja huenda usione ile alaka au usione ile wajhu rabt au wajhu almunasaba baina hadhihi alaya wallati sabaqatha au wallati qablaha. Waweza kuona hii aya tuambiwa kuhusu Mayahudi, halafu aya inayofuata tuambiwa tuswali, tutoe zaka. La, kuna hikma ya ikhwan. Wajhu almunasaba baina ya aya hii na aya iliyotangulia. Kabla tujaingia ndani katika tafsiri, sikizeni wajhu almunasaba ikhwan kwa makini. Wajhu almunasaba ni kama ifuatavyo. Kule nyuma waumini na waislamu wameambiwa fa'fu wasfahu hatta yati Allahu biamri, bado haijashuka amri ya jihad, ala qawli baadhi alulama, ulama at-tafsir, kwa sababu aya hii ni miongoni mwa aya almutanaza' fiha min haythu naskhiha wa adami naskhiha. Naskhu fi alquran ya ikhwan inagawanyika aina mbili. Katika maneno haya kidogo ni ya kielimu. Kuna baadhi ya aya ambazo wanazuoni bil ijma' wamekubaliana kwamba aya hizi ni mansukha, ambazo ni chache kidogo sana. Halafu aya nyingi ambazo zimetajwa ndani ya Qur'ani kwamba ni mansukha, hizi ni mutanaza, kuna khilafu ndani yake. Hii ni mojawapo. Aya hii ni mojawapo wa aya zile aya ambazo wanazuoni wakakhtalifiana, je, hapa naskhu iko au hakuna? Baadhi ya wanazuoni au waweza kusema jumhur ulama min al-mufassirin wakasema hadhihi al-aya mansukha bi ayati as-sayf, hadhihi al-aya mansukha bi ayati al-jihad. Kina al-Baghawi fi ma'alim at-tanzil na wengineo min ulama at-tafsir, Ibn Kathir na wengineo, na wengine katika ulama at-tafsir wakasema la, hadhihi al-aya muhkama ghair mansukha. Aya ikiwa si mansukha katika Qur'ani inaitwa muhkama. Hatutaki kwenda huko mbali ya ikhwan, turudi hapa katika munasaba, kisha baadaye tutakwenda mbele. Katika munasaba wa hii aya waumini wameambiwa fa'fu wasfahu. Madha baqi ya ikhwan? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, angalia hikma na angalia balagha na angalia ijaz ya Qur'ani aliyoweka Allah tabaraka wa ta'ala fi hadhihi al-aya. Wanazuoni wetu wanatuambia subhanahu wa ta'ala, baada ya kutubainishia makaid al-yahud, kaid ya mayahudi juu ya waumini, hasad ya mayahudi juu ya waumini, kwamba wanatamani waritad, wanatamani warudi, watoke katika iman, warudi katika ukafiri na jahilia. Na kule fi surati an-nisa wanawaambia makafiri wa Makka kwamba nyinyi makafiri mnaosujudia masanamu mna uongofu zaidi kuliko hawa waumini. Haya maneno mazito, haya mambo mabaya, mambo ambayo yanasababisha rabka kati ya waumini na kati ya Waislamu.
Na wao wangali bado ni wachache madhaifu. Sasa wafanyeje? Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii inayofuata wanasema wanazuoni tafsiri ikhwan, yurshiduhumullahu tabaraka wa ta'ala ila da'aimi wahdati as-saff. Allah subhanahu wa ta'ala anawapa mwelekeo katika mambo ambayo yatawafanya waislamu washikamane, wawe pamoja, mambo ambayo yatawapa waislamu nguvu kabla ya jihad, kabla ya qital, kabla ya kusimamisha saif. Allah subhanahu wa ta'ala kule nyuma kwanza amewaambia fa'fu wasfahu, halafu sasa anawapa da'aim, nguzo ambazo waislamu wakishikamana nazo, nguzo hizo waislamu watakuwa ni neno moja, waislamu watasimama kuwa ni kitu kimoja, watakuwa ni nguvu moja dhidi ya hasad al-yahud, dhidi ya bughdha ya mayahudi, na dhidi ya kaid ya a'da al-islam من اليهود والنصارى والمشركين والمنافقين، كل هؤلاء أعداء الإسلام. الركن الأول ما هو؟ أقيموا الصلاة. الركن الثاني وآتوا الزكاة. Hizi nguzo mbili nyinyi waislamu mkishikamana mkatekeleza nguzo hizi mbili, nyinyi mtakuwa neno moja. Kabla ya qital, kabla ya jihad, nyinyi mtakuwa neno moja, mtaweza kusimama dhidi ya hasad al-yahud, mtaweza kusimama dhidi ya bughd al-yahud wa kaid al-yahud wal munafiqin na wengineo. Iqamat as-salah. Waona hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala imesimama namna gani katika aya hii. Na hii ndio alaka na munasaba wa kuingia iqamat as-salah baada ya kutuelezea wadda al-kathiru min ahli al-kitabi law yarudunakum min ba'di imanikum kuffara. Nyinyi mkishikamana na sala, hata wafanye watakavyofanya al-kufar min ahli al-kitab, waseme watakavyosema al-yahud, wafanye kaid watakavyofanya mayahudi, lakini nyinyi waislamu mkishikamana na sala, wafanye watakavyofanya, hawawezi kuwatoa katika dini yenu. Mkishikamana na zaka, waseme watakavyosema, wafanye kaid wanavyotaka kufanya, lakinnahum la yastati'una an yaruddukum an dinikum wala an yuza'zi'u saffakum wa wahdatakum. Hawawezi hata kutingisha ule umoja wenu na ile nguvu yenu, hawawezi. Mkishikamana na sala na mkashikamana na zaka. Da'aim wahdat as-saff, nguzo za kusimamisha safu ya Waislamu kuwa ni moja. Uthibitisho wa maneno haya ya ikhwan utayapata katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba sala ni moja katika rakaiz, moja katika da'aim ambazo inawafanya Waislamu kusimama nguvu moja na inawafanya Waislamu kudhibiti namna jamaa watakavyofanya ile kaidi yao na hasad yao na bughdha yao na chuki yao na mbinu zao watakavyozifanya, wapange watakavyopanga, watengeneze watakavyotengeza, wafanye plan watakavyofanya fi layli wan nahar, yukhattitun mukhattatat khabitha dhidda almuslimin wa dhidda alislam. Lakini sisi waislamu tukishikamana na iqamati salah na tukishikamana na itai zaka, kisha twende katika wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hawa jamaa hawatuwezi, bila ya panga, bila ya jihad, bila kabla hujafika huko hawatuwezi. Imani yetu itasimama madhubuti, wahda ya waislamu itasimama madhubuti, na waislamu watakuwa neno moja, saf moja. Rawa al-Imam al-Bukhari, rawa al-Imam al-Bukhari أين؟ في الأدب المفرد، ليس في الصحيح، في الأدب المفرد، وابن ماجه في سننه، وصححه ابن خزيمة. Kwa sababu usije ukashangaa ukasema mbona tusema rawahu al-Bukhari alafu tusema wasahahahu, kwa sababu ukisema wewe rawahu al-Bukhari ishatosha. Tamam? La, rawahu al-Bukhari fi sahihi ndio huna haja kusema tena sahahahu. Hakuna tena sahahahu fulan wala sahahahu fulan, la, rawahu al-Bukhari intaha. Lakini ukisema rawahu al-Bukhari fi adab al-mufrad au fi tarikh au kadha, lazima useme sahahahu man, sababu kwa sababu yale masharti aliyoweka Imam al-Bukhari fi sahihi sio masharti aliyoweka katika vitabu vyake vingine. Kwa hivyo katika adab al-mufrad ndio maana utaona kuna hadithi zingine ambazo hazifiki daraja tasiha, lakini hadithi hii ni sahih, sahahu al-Imam Ibn Khuzaimah rahmatullahi ta'ala alayh, Kadhalika Sheikh Al-Albani fi Al-Jami'. روى الإمام البخاري في الأدب المفرد وابن ماجه في سننه وصححه ابن خزيمة من حديث عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asikiza maneno ya Mtume alayhi salam, maneno haya tunamaliza nayo darasa ya ikhwan. Ma hasadatkum alyahud ala shay'in ma hasadukum ala at-taslim wat-ta'min. Mtume alayhi salatu wasalam anasema fi hadithi Aisha, ma hasadatkum alyahud, mayahudi hawa hawahusudu nyinyi waumini juu ya jambo, ala shay'in, juu ya jambo, ma hasadukum, kuliko hasadi yao juu ya mambo mawili. Yani hakuna hasad ambayo mayahudi inawaumiza na inawafanya wawahusudie zaidi kuliko haya mambo mawili ambayo nyinyi waislamu mwayafanya. Al-amru al-awwal ma hu? Yaqulu nabii alayhi salatu wasalam, ha? At-taslim, kutoa salamu. Kutoa salamu. Ile kutoa salamu ile ni jambo ambalo hadha at-taslim min ashadd al-umuri waq'an fi nufus al-yahud. Hii salamu tulionayo sisi waislamu, hawana salamu wao. Hii salamu sisi waislamu tunayopeana tukionana, kila tukionana, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa alaykum salam. Hili jambo Mtume alayhi salatu wasalam asema linawaumiza sana Mayahudi. Hakuna jambo ambalo wanatuhusudia nalo sisi waumini kushinda mambo haya mawili. La kwanza ni salamu ile sisi waislamu. Kwa hivyo Yahudi akisikia assalamu alaykum, muislamu asema wa alaykum salam, yuwa katika kabisa moyo wake yuwa haribika haribika kabisa. Atamani lau kama kuna njia ile salamu isitolewe. Wanafanya kila bidii muislamu asiseme tena salamu, asemeje? Hai, asitoe tena salamu. Naam, kama anavyosema ndugu yetu kadhalika kwenye simu, halo halo, usitoe tena salamu. Kaid ya kila aina, لأنهم يحسدوننا على هذا السلام، على هذا التسليم، يحسدوننا عليه. Ndio pale utaona baadhi ya waislamu vijana wa Kiislamu ile salamu kwa sababu ya kugiza miondoko na mienendo ya wasiokuwa waislamu wanaghurika na kuacha taalimu alislam na kuacha akhlaq alislam. Vijana wawili wanakutana barabarani, vipi mambo, poa, tayeb, wewe ni salamu kabla ya poa na baridi na awal shay assalamu alaykum wa rahmatullah, alafu uende katika yale mambo yako ya poa na nini. هذا الأمر الأول يا إخوان. الأمر الثاني يقول عليه الصلاة والسلام والتأمين. Turudi kwenye sala. والتأمين na amin. Ile kusema amin ndani ya sala. Hili ni jambo ambalo yakulu al-Mustafa alayhi salatu wasalam ma hasadukum ala at-taslim au as-salam wa ala madha at-ta'min. Hii ta'min ya sala hii. Imamu akisema wala dhalin, sisi tuitikia msikiti mzima amin. Hili jambo ambalo linawaumiza kabisa kabisa moyo wao. Hutaki hata kusikia as-salah. Kwa hivyo ikhwan, tunakomea hapa, lakini tubebe funzo hili kwanza kabisa katika moyo wetu. Tutakuja kukamilisha fi darsin lahiq insha Allah taala, ya kwamba haya ambayo ameyataja Allah tabaraka wa taala fi hadhihi al-aya, fi al-aya al-ashira ba'da al-mi'a, yadhkuru Allah tabaraka wa taala rabbuna da'aim وحدة صف المسلمين وجمع الكلمة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.